Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Juni 4 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali na kwenye meza ya uchambuzi hii leo tuko na Salama Ngale pamoja na James Samuel. Bwana, mambo vipi?
Safi,
Mko sawa?
Safi ndugu kocha.
tuko sawa.
Bado wewe kocha.
Ni kocha, ni kocha. Mimi ni kocha, James ni kocha. Wewe ni kocha pia.
Ni kocha.
Makocha tumekaa hapa. Safi. Bana, moja kwa moja kwenye Mshike Mshike hii leo tunaanza na taarifa kuhusiana na JKT Tanzania ambapo bana asikwambie mtu kushuka daraja kuna uma. Na sasa JKT Tanzania, timu inayoshika nafasi ya 15, wapo katika tafakari kubwa ya kuhakikisha wanabaki katika ligi kuu soka la Tanzania bara. JKT wamekiri wapo kwenye janga la kushuka daraja kutokana na udhaifu wa safu yao ya ulinzi, lakini wakajinasibu kwa kusema njia pekee ya kujinasua na hatari hiyo ni kushinda michezo yao yote minne iliyosalia, kama anavyoeleza mwenzetu George Mbara.
Maafande wa JKT Tanzania wamerejea mazoezini kujiwinda na michezo yao ijayo baada ya mapumziko, lakini kocha msaidizi Amos Mgisa anakiri jahazi lao lipo hatarini kuzama.
Hatuko sehemu nzuri, tuko sehemu mbaya, lakini mikakati ambayo tumebakiza katika hizi mechi zetu nne, tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaenda vizuri kwa sababu tumebakiza mechi na tunaanza na EF hapa nyumbani, tunaenda na Biashara, tunakuja na KMC, tunamaliza na Mtibwa. Kwa hiyo mikakati yetu katika mechi hizo nne zilizosalia tumejipanga vizuri sana. Tunaamini kabisa tutafanya vizuri kwa sababu tushakuwa tuko unit sasa hivi vizuri kabisa na maandalizi yako mazuri kama hivi tunavyoendelea na maandalizi yetu. Nashukuru Mungu tutafanya vizuri katika mechi zilizosalia.
Mgisa anaeleza kilichowafikisha hapa walipo na kuwa na alama 33 ni makosa mengi ya safu yao ya ulinzi.
Sehemu ambayo ilikuwa na mapungufu kidogo ni kwenye defender. Defender kidogo alikuwa anafanya makosa, lakini sasa hivi tumejipanga vizuri. Tuna kila siku tuna kazi yetu sisi walimu ni kuyatatua hayo makosa kila siku. Kwa hiyo tunarekebisha, nadhani hayatakuwepo tena makosa mengi kama yalivyotokea awali. Kwa hiyo tumerekebisha na ndio tunaendelea kurekebisha.
Nahodha msaidizi wa maafande hawa Nurdin Mohamed anasema anaamini bado ana nafasi ya kusalia ligi kuu na amewaomba wakazi wa Dodoma kuwaunga mkono.
Tunahakikishia kwamba tutafanya vizuri kwa sababu tunajiandaa vizuri. Kama tulivyojiandaa mechi zilizopita, tunajiandaa vizuri, tutafanya vizuri. Hamna kitu ambacho kilichokuwa tofauti na msimu uliopita na mechi zilizopita. Kila kitu kipo sawa sawa.
George Bara, Azam Sports, Dodoma.
Hapo Dodoma JKT wanapambana kutoshuka daraja, lakini hapo hapo Dodoma kuna wanaume wengine wanawania nafasi ya 4 kwenye VPL. Si wengine hao ni Dodoma FC, na wao wana kibarua kizito na KMC ambao wote wanaiwania nafasi ya 4. Tupate taarifa kamili.
Matajiri wa zabibu Dodoma Jiji FC wapo kwenye nafasi ya 9 wakikusanya alama 29 kwenye michezo 30, lakini bado hawapo salama. Na sasa baada ya mapumziko watakumbana na KMC ambapo kocha Makata anasema hawatabweteka.
Tumebakiza michezo minne. Hiyo michezo minne ndio itajulikana hatima ya timu. Na kwa kuanzia tunaanza na mechi na KMC tarehe 17. Ni mechi moja muhimu sana na ni ngumu kwa sababu KMC ni moja ya timu zilizokuwa bora. Wao wana pointi 41 na sisi tuna pointi 39. Ina maana sisi tukishinda tunawashusha wao. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ni ya fainali, na hasa ukizingatia kwenye kombe la FA tumeweza kuwatoa kwa kushinda goli 2-0. Kwa hiyo itakuwa ni mechi muhimu na vijana wanalielewa hilo, na tuko kwenye maandalizi mazuri tu kabla ya mchezo huo.
Kocha Makata amewatoa hofu mashabiki wa klabu hiyo kwa kusema kikosi kimeendelea kuimarika na wana uhakika wa kusalia ligi kuu.
Timu inaendelea kuimarika siku hadi siku, na hata ukitizama mechi za away timu imecheza vizuri, na tumebakiza michezo mitatu ya nyumbani, natakiwa yote tuweze kushinda. Tutakapojihakikishia nafasi ya kushinda, basi tunaweza tukazungumza mengine, lakini pindi tutakaposhindwa, basi pia tunaweza tukazungumza mengine.
Katika hatua nyingine, Makata amepongeza udhamini mnono wa Azam Media wenye thamani ya bilioni 225 utakaofanya ligi kuwa bora zaidi.
Cha msingi ni hatua nzuri, tunapongeza Azam kwa udhamini uliokuwa mkubwa, kwa sababu kipindi cha nyuma tumeshuhudia timu ligi kuu yani inakuwa ni nyepesi, kwa sababu timu zenye bajeti kubwa ya pesa ambazo hazizidi 4 ndio zinazoweza kufanya ushindani ndani ya ligi. Nyingine utazikuta pamoja na kuwa na wachezaji wazuri, lakini wanashindwa kulipa mishahara wachezaji nene. Kwa hiyo performance na program za mwalimu haziwezi kutekelezeka na performance zinashuka. Matokeo yake ligi inakuwa ni nyepesi. Lakini kama kila timu itakuwa ina uwezo wa kulipa mishahara wachezaji, walimu na kwenda kituoni kwa wakati, basi tuna imani tunaweza tukatengeneza ligi iliyokuwa bora sana msimu ujao.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Yes, ni Mbwana Makata huyo akieleza mipango yake kuelekea kwenye vita hii ya kuwania nafasi ya nne kwenye VPL. Ili swali limenijia tu ghafla hapa James Samuel, na naomba nianze nalo. Kama Mbwana Makata atafanikiwa kuifikisha ama kumaliza ligi na Dodoma Jiji wakiwa nafasi ya nne, anastahili kuingia kwenye orodha ya makocha watatu bora msimu huu. Mimi natazama hivyo. Wewe?
Binafsi nakubaliana na wewe. Yaani bila doubt yoyote. Timu ambayo imepanda daraja kwa performance ya timu yake, namna ambavyo wameweza kustabilize baadhi ya viwango vya wachezaji na namna ambavyo wameweza kuonesha ushindani katika ligi. Unaona kabisa kama wanaweza kumaliza nafasi ya nne, kuwa nominated kwenye top 3 ya makocha bora ipo, lakini unaweza ukasema tu hata unaweza usisubiri huko kwa sababu kama ukiangalia kinara ni Simba.
Yes.
Simba ile pale imepigwa mtungo anasema.
Makocha wawili. Yes.
Huku kocha alianza mwingine, amekuja mwingine.
Ndio.
Nafasi ya pili Yanga Afrika, watu wanne, umeelewa?
Alikadhalika.
Wametembea nayo.
Yes.
Azam FC watu wawili, umeelewa?
Makocha wawili.
Wanayemfuatia ni Biashara United, kocha wawili.
Biashara. Makocha wawili.
Ukija ukiangalia kwa hiyo kocha mwenye consistency kwenye ligi na Polisi Tanzania Malale 50 ndio huyo huyo peke yake ndio ambaye unaweza ukaangalia, ila wengine wengi wamekuwa na
Nafasi ya sita yuko Polisi Tanzania. Ni yule yule. Okay. In and out.
kumekuwa na nyingi sana. Sasa mtu mwenye consistency ameweza kusaidia uwezo wa baadhi ya vijana. Unaona mtu kama Seif Abdalla Karie hajawahi kuwa na msimu bora kwenye ligi toka alivyoonyeshwa, potential yake ilionekana akiwa na Azam FC, lakini kuonesha kwamba huyu ile potential sasa ameweza kwenda kuifanyia kazi hajawahi kwenda, haijawahi kutokea.
Yep. Yes.
So inavyotokea kwamba kuna kocha ambaye amekuja akamfanya mtu aonekane kwamba huyu naye ni wale wale, kwamba ikitokea kwamba labda wamefaulu basi na yeye ana pointi za kwenda, basi ndio hivyo. Lakini saizi ameonekana ni threat, ni top scorer wa kikosi cha Dodoma.
Yep. Cha Dodoma.
Ukitafuta wafungaji wale top 5 wa ndani hauwezi kumtoa yeye, hata wale wote kwa ujumla pale unamtoa tu Prince, unamtoa Kagere, unamtoa Boko, ukimtoa Mugalu hapa chini kuna Lianga afu kuna yeye, sio?
Yes. Na yeye.
So unaona kwamba ni credit ambazo zinaenda kwa mwalimu. Ukitoka hapo pia nenda kawaangalia kina Kibacha, muangalie mtu kama Alon Kalambo 2000 na ngapi ulienda Misri na timu ya taifa, yeye ndo alikuwa second choice goalkeeper chini ya Amunike, akafubaa pale, ameenda KMC mambo mabaya, Mbeya City mambo mabaya, lakini baada ya misimu miwili Makata ameweza kumrudisha kuwa miongoni mwa makipa ambao wako vizuri.
Yes. Yes, Afcon. Yes. Yep. Yep. Amekuwa moto kweli msimu huu.
Ukitoka hapo angalia vijana wadogo kama kina George Wao, kwa udhani kwamba anaweza kuwa kama miongoni mwa fullback wa bora, ila mwalimu ameweza kustabilize uwezo wao na unaona kabisa kuna kesho yao iliyokuwa nzuri.
Yep. Yep. Wakina Abubakar Ngalema wote Yep.
So mwalimu anapimwa kwa vingi, sio tu matokeo yale ambayo yanapatikana, yani general. Kwa hiyo mimi kwangu hata mpaka sasa hivi mechi zimebaki zilizobaki, Mbwana ana deserve kuingia kwenye
Salama Ngale, mtazamo wako juu ya swali hili, Mbwana Makata anastahili walau kwenye ile orodha ya makocha watatu bora msimu huu?
Yes, namba zidanganyi. Namba zidanganyi kwenye mpira wa miguu, na ukiangalia mwalimu ya bwana anabebeka ama namba zinambeba, kwa sababu ukiangalia, ukiachana na ile dhana ya kocha bora kwamba lazima aweze kuimprove standard
Yep.
kuchukua.
ya wachezaji wake, lakini pia timu inatakiwa icheze katika hali ambayo pia anaenjoy katika mfumo halisi wa timu yenyewe inataka nini, kitu ambacho ameweza kufanikiwa.
Yep.
Timu ina perform vizuri msimu wa kwanza kwenye ligi, pressure kubwa kutaka kubakia, bado ipo katika nafasi nzuri, anawania ama anang'ang'ania pia kutaka kulazimisha kuingia nafasi ya nne. Kwa hiyo anaingia kwenye hilo kapu na pengine inawezekana tukawa tunaendelea kuandika katika vitabu vya kumbukumbu kwamba ile dhana ya kwamba makocha wa ndani wamekuwa labda hawana uwezo, uwezo umekuwa mdogo, ukimpa asset ama ukampa kile kitu ambacho anahitaji, anaweza kufanyia kazi kwa ufasaha zaidi.
Na moja ya sifa za mwalimu ukiachilia mbali matokeo, lakini ni kuweza kuimprove standard ya viwango vya wachezaji wake.
Na fakta nyingine, angalia hizi timu, yani ilivyofika dirisha dogo, watu ambao waliingia, yani watu kuna waliwekeza pesa kubwa wakaingiza watu wengi, umeelewa, ambao waliingia kwenye vikosi vile wakaenda kuongeza ufanisi.
Yeah, of course. Yeah. Ndio.
Lakini kwa Dodoma ni tofauti. Angalia kile kikosi, nani ameingia dirisha dogo ameongeza ufanisi?
Yeah, ndio. Yeah.
Peter Manyika ni chaguo la pili, sio chaguo la kwanza.
Ndio.
Ameingia dirisha dogo, lakini yule Rasta ambaye Nkosi ametoka kule, hata namba amekosa.
Eric, yeah.
Yeah, unaona kwamba yeye ana ile ile bajeti yake ndogo ndo ameweza kuitumia toka mwanzo wa msimu mpaka anaelekea kumaliza msimu, na performance yake haina shaka point 39 kwa pale alipo. Ukiangalia uwezo wa wachezaji wake kwa bajeti yake ndogo, kwa wachezaji ambao walikuwa wanaonekana ni whether wapo on na off zipo nyingi sana. Unajua nimewataja akina Karie, lakini Mcha Hamis tayari watu walikuwa wameshampa viatu, afanyeje?
Shamsahau.
Aondoke. Jamali Mtegeta toka enzi toto inashuka daraja, watu walikuwa wadhani kama anaweza kuwa na uwezo ambao amekuwa nao. Kwa hiyo umeona kwamba yes, Diki.
Dickson Ambundo ambaye anatajwa tajwa hivi sasa ni
Yeah, Diki amekuwa na mwendelezo huo kwa sababu Dickson Ambundo hata alipokuwa Alliance Mbao alionyesha hiyo potential.
Yep.
Alivyokuwa Gor Mahia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu kwao. Kwa hiyo kwa Diki ndio maana sikuweza kumtaja sana kwa sababu yeye amekuwa akijipambania, yani uwezo wake umekuwa ukina, lakini pia kuja sehemu na kuperform ni moja kati ya kitu ambacho unatakiwa msifu mwalimu pia, kwa sababu amekuja pale kawakuta watu wengi pia na wenye majina makubwa.
Okay. Of course. Sawa, na ubora mbwana wa kata bana hawajifichi. Amewahi pia kuwa kocha bora wa ligi ya Tanzania akiwa na Kagera Sugar.
Ile ya mechi nne ile
Timu alinusuru isishuke daraja.
ndo mechi nne akawa kocha bora pale walituibia.
Turejee kwa JKT Tanzania, hali yao ni ngumu, wana struggle, wanapambana kutoshuka daraja. Amos Mgisa, kocha msaidizi, anasema safu yetu ya ulinzi imetufikisha hapa tulipo, na ukitazama namba unaona wameruhusu mabao 48,
Au safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji imefanya.
wana mabao 24.
Daniel Yanga ndio amekuwa na consistency ya kufunga tofauti tofauti. Adamu Adamu ana mabao 7, amefunga kwenye mechi 3.
Yes.
Kwenye hizo mechi labda unasema kwamba alikosekana kwa muda fulani, labda angeweza kuwa hivyo, lakini mpaka kufikia pale alikuwa ameshacheza mechi nyingi na akawa amefunga hapo. Tutoke hapo, Rashid Mandao,
Haja click.
Mohamed Rashid,
Shughuli hamna.
Edward Songo.
Hana mipango tena.
Sasa kwa nini anawaambia ni walinzi? Wakiruhusu 3 nyi fungeni 4.
Ndio.
Mgisa mimi sijamuelewa kwenye ile pointi yake. Overall tu timu yao imekuwa na shida. Kwa sababu ukisema kwamba ni safu ya ulinzi peke yake, kuna mechi wanafungwa hapo, wameenda kufungwa ni walifungwa walienda kufungwa 6 na Mbeya City.
Na Mbeya City, yeah.
Wao walifunga ngapi?
Mmoja alifunga.
Sasa unaona? Yaani ni Dani tu ndio unaweza kusema ndio mpambanaji kule juu ambaye amekuwa akiwasaidia, lakini wakina Rashid Mandao, wakina Mohamed Rashid wanafanya nini kwenye timu?
Yep.
Yaani kipi ambacho unaweza ukasema kwamba na watoa hawa washambuliaji wengine?
Na hapo sasa ndo tunaweza tukaingia na kuanza kumjaji kocha wa JKT.
Yeah.
Edward Songo msimu uliopita alikuwa moto, msimu huu Songo amedrop.
Goli kama 7 hivi.
Mohamed Rashid walimchukua, alitoka KMC eh?
Mohamed Rashid toka alivyotoka prison amekuja Simba, ameenda KMC, mambo magumu.
Tangu ile prison KMC, ile Simba KMC amezidi kushuka na ameenda JKT amekufa kabisa.
Basi.
Rashid Mandawa ndio hivyo ingizo jipya, lakini na yeye hakuna alichokuja kukifanya katika dirisha dogo. Kwa hiyo tunakubaliana ni timu nzima haiko sawa msimu huu.
Kabisa, kwa sababu unavozungumzia kushuka kiwango kwa timu ama kufanya vibaya kwa timu, lazima uguse kwenye kila idara. Ukiangalia kwenye wakati anazungumza kocha msaidizi wa JKT, kataja tu safu ya ulinzi. Lakini kabla hujajizuia au kabla hujazuia, wewe unashambulia.
Ndio.
Lakini je, una create nafasi ama unatengeneza nafasi za kufunga? Kwa hiyo timu nzima imeshindwa kuperform, na pengine hapa tunaweza kuja kumwekea doti mwalimu kwamba lile jukumu lake mama Ameshindwa kulitimiza vile ambavyo inatakiwa. Lakini pia hapo hapo kwa JKT, unajua binafsi siamini kwenye hizi timu za taasisi ama hizi ambazo zimekuwa zikihusisha katika baadhi ya, kwa mfano timu kama Kagera ya Ruvu Shooting, Prison, wachezaji wake wanakuwa wanaridhika sana. Yaani hawana kile ambacho wanakipambania. Kuna yale maneno matusi ambao wanapewa na mashabiki. Kidogo wamekuwa kama vile wao yani wako nayo mbali sana kiasi ambacho wanakuwa hawana pressure kubwa. Kwa hiyo hata ukasema JKT itakuwa imepanda kiwango kwa msimu huu, imeshuka kiwango kwa msimu huu. Ni lini pia ilifanya vizuri kiasi ambacho kwa sababu kuisifia imefika katika standard ya kutosha. Kwa hiyo pengine kuna factor nyingi ambazo zinazifanya hizi timu ama JKT shindwa kufanya vizuri, ikiwemo na hiyo pia kwamba nani anawatia pressure hawa, pengine kule kurelax zaidi kunafanya waendelee kuwa
Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukawalaumu JKT ni scouting yao ya dirisha dogo. Wanamuingiza Mwantika ambaye hakucheza msimu mzima, wanamuingiza Mandawa, wanamuingiza Hamadi Waziri Kuku, wanamuingiza Ngalema, wote ambao Kigi Makasi, wote
Ngalema alikuwa Ndanda, Kigi alikuwa Njombe Mji. Yani in short dirisha dogo kwa upande wao alikulipa.
Alikuwasaidia.
Ukiangalia Devi amekuja lakini hajaweza kutibu matatizo ambayo walikuwa nayo kina Nchimbi pale kwenye back four yao. Lakini ukiangalia pia kuna shida nyingine golini bwana. Amesema masuala haya lakini unajua kuna errors zimekuwa zikifanyika sana. Sio msimu huu tu, hata msimu uliopita. Naona msimu uliopita mbuzi wa kafara akawa yule kijana kutokea Zanzibar. Nani yule golikipa yule?
Somebody Mohamed.
Yes. Ndio akawa mbuzi wa kafara. Msimu huu wameingia na kina Ilunda, wakina Muntari, lakini bado wamekuwa wakina Komeni wamekuwa wakifanya makosa kwa sababu JKT wameshatumia makipa wanne. Yaani JKT na Azam FC wana tofauti.
Wanafanana.
Yaani wameshatumia ni miongoni mwa timu ambazo zimemaliza wale makipa wake kuweza kuwatumia kwenye nani. Lakini umeona Azam FC wao wamepata tiba. Matias amekuwa ni namba 1. Whether atafungwa leo, lakini kuna nyakati anaweza kuibeba timu yao. Lakini ukirudi kwa JKT, Ilunda anaweza akamka vibaya leo, ukasema tumweke nje tumuingize Muntari. Muntari akafanya bora yale ya Ilunda, ukasema bora tumchukue Komeni. Kuna bwana mdogo wao mmoja hivi walimchezesha mechi ya FA yule, na yeye kwenye mechi kadhaa za ligi amecheza, lakini bado yani ni timu ambayo imekuwa na shida kwenye maeneo mengi. Wanajitahidi kuimprove, wanajitahidi kuonyesha, lakini wana kazi kwa sababu katika mechi ambazo ukizungumzia msingi wa topiki yenyewe ni kwamba wanahitaji kuto kushuka daraja. Hawana miaka mitatu toka washuke daraja. So wanachohitaji kuepuka nacho, angalia aina ya mechi ambazo wanakutana nazo. Wanacheza dhidi ya IHF ambaye anahitaji, ni timu ambayo ilianza vibaya ikaimprove kwa faida ya dirisha dogo, ndio? IHF ni wa moto. Kwa hiyo ni mechi, ni finali, sio?
Yeah.
Yes. Wana mechi dhidi ya Biashara United na wanawafata.
Do.
Wanawafata kwao. Hawa watu wanahitaji kuwakilisha taifa na wako kwenye top 4, wanahitaji kuweka historia, sio?
Yeah, ndio.
Wana mechi dhidi ya Mtibwa ndio ya mwisho. Mtibwa wako dhoofu ili hali wameshashikana mikono, ma legend sijui wanaenda pale kila siku kuanikiza, Na wana kocha mwingine pale Mohamed Badru.
Vikao kibao.
Wana mechi na KMC ambaye anahitaji kuingia top 4 pia. Kwa hiyo mechi zao zote hizi hakuna mechi ambayo unasema kuna mtu ameridhika na nafasi kusema let's say kwamba mimi nilipo nishamaliza, niko safe, nasubiri tu msimu upinduke, ni usubiri msimu wa mabilioni.
Ya, msimu wa mahela hela. Bana, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale pamoja na James Samuel. Tutarejea baada ya break. Ndio, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale pamoja na James Samuel. Bana, wakati huu ambapo mechi za ligi kuu zimesimama kwa muda, Azam FC imeamua kupasha makali ya kikosi chake, ambapo kesho Jumamosi majira ya saa 1 jioni watacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wake wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam.
Tangu tucheze mechi ya mwisho ya ligi wiki kama mbili zilizopita, baada ya pale tukacheza mchezo wa robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Tumekaa muda mrefu bila kucheza mechi.
Na hii sio kitu kizuri kwa ajili ya mechi inayofuata, kwa maana kwamba kiutaratibu inabidi uwe na match fitness kwa wachezaji, na match fitness huwa inapatikana kwenye mechi au kwa mazoezi ya kiwango cha mechi. Unaweza ukafanya mazoezi ya kiwango cha mechi, lakini seriousness ya mechi ni tofauti. Kwa hiyo inabidi upate mechi ili kuwaweka sawa wachezaji wako. Kutokana na hilo, Mwalimu George Lwandamina akaomba mechi, na mechi ambayo tuliipata sasa ni dhidi ya Coastal Union, na kesho tutakuwa nao kwenye uwanja wetu kwa ajili ya kupima wachezaji wetu na wao pia kupima wachezaji wao.
Kikosi cha Azam FC kimepata mwaliko wa kutembelea ubalozi wa Zimbabwe nchini Tanzania ili kuendeleza mahusiano mema kati yao, ikizingatiwa klabu hiyo ina wachezaji kutoka nchini humo.
Leo tulialikwa na ubalozi wa Zimbabwe hapa nchini. Tumekuwa na wachezaji wa Zimbabwe kwa muda mrefu sana tangu 2016 alipokuja Bruce Kangwa. Alikuja Bruce Kangwa pamoja na Francisco Zekombawila. Walikaa wakati ule, lakini wameongezeka wengine wakina Tafadzwa Kutinyu, wamekuja wakina Donald Ngoma, wakina Prince Dube sasa hivi wapo, wakina Never Tigere. Kwa hiyo tumekuwa kama familia ya Kizimbabwe hapa nchini. Kutokana na hilo, ubalozi wa Zimbabwe ukatuona sisi kama ni watu wao wa karibu, umetualika leo, tukaenda pale, tumetembea, tumekutana na balozi mwenyewe wa Zimbabwe hapa nchini, na ametuhakikishia kwamba amekuwa akitufuatilia na alikuwa anatamani sana siku moja tufike tukutane naye atueleze hayo na kutuambia rasmi kwamba kwenye mechi zetu atakuwa anakuja. Na mechi iliyofuata, mechi yetu ya ligi inayofuata ni dhidi ya Gwambina tarehe 18, atakuwepo uwanjani. Na tumekuwa na majadiliano mengi katika maongezi yetu na vitu vingi sana ametuahidi na pia kutukaribisha kama tukaweza kuweka kambi kwa ajili ya pre-season kule Zimbabwe na vitu kama hivyo wakati wote. Kwa hiyo yalikuwa mazungumzo mazuri, ilikuwa ziara nzuri tumefanya na kufungua milango mipya baina ya Azam FC na serikali ya Zimbabwe, sio tu wachezaji mmoja mmoja, lakini pia na serikali ya Zimbabwe. Na hii ni jambo zuri kwetu sisi kwenye kukuza brandi yetu, na tunaweza tukafanya zaidi ya hapo, kwa maana kwamba hata kufungua matawi kule Zimbabwe na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo tunalifikiria na nadhani itakuja hivi karibuni.
Thabit Zakaria huyo Zaka Zakazi, afisa habari wa klabu ya Azam FC. Kwa kipindi hiki ambapo ligi iko break takriban wiki mbili hivi, ni muhimu kiasi gani timu kupata mechi ya kirafiki? Salama Ngali.
Umuhimu wake upo kwa sababu timu inatengeneza fitness kwa wachezaji, kwa sababu kwa kipindi kirefu watakuwa wamekaa, na kama tunavyojua msingi wa mechi lazima mchezaji awe yuko fit zaidi kwenye kimwili, lakini pia unawapa nafasi wale ambao walikuwa wapate game time ya kutosha. Unajua kuna majina katika timu ya Azam FC yamekuwa hayasikiki, akina Awesu Awesu, ukiangalia kina Helfin hawasikiki, wako wapo wanafanya nini? Kwa hiyo pengine mwalimu anaweza akapata zaidi ya mechi hii moja moja akawachezesha hawa kikosi cha kwanza ambao amekuwa akiwatumia akina Nado, akina Dube, lakini pia katika mechi nyingine anaweza akawatumia hawa akina Awesu Awesu kwa ajili ya kuongezea viwango ama kuongezea game time ya kutosha, kwa sababu tunajua Tanzania tuna mashindano machache, lakini kuna wakati haya mapumziko yanapokuja, kama unashindwa kumpa mchezaji kile ambacho anahitaji, maana unampunguza kiwango pia. Kwa hiyo kwenye hizi mechi zinaweza kusaidia, kwa sababu hata Coastal wenyewe wanacheza nao sio opponent mchache ama mdogo, kwa sababu wote wako ligi kuu, kwa hiyo vision zao zinafanana. Lakini pia ukiangalia mahitaji ya Coastal kwa siku za karibuni, anahitaji mchezo kama huu dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo unaweza kuangalia Azam ameweza kumsikia mwalimu anataka na ameweza kumpatia mahitaji yake muhimu.
Na mchezo wa kirafiki uliokuwa upigwa wikendi hii kati ya Yanga na African Lyon hautachezwa tena, ukipisha maandalizi mengine ya kimbinu zaidi wakati huu ambapo ligi iko kwenye mapumziko mafupi. Hilo amethibitisha afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli.
Kwanza tuwaombe radhi wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia na wadau wengine wote wa mpira wa miguu kwamba ule mchezo ambao tulikuwa tunauandaa kwa ajili ya ni mchezo wa kirafiki kati yetu na African Lyon ulikuwa uchezwe Jumapili kwenye uwanja wa Azam Complex umeahirishwa, kwa hiyo hautakuwepo, na umeahirishwa kwa sababu za kiuendeshaji. Ndugu zetu wa African Lyon wametoka kwenye kumaliza ligi daraja ya kwanza na sisi tulikutoka kwenye mapumziko na kuna wachezaji wameitwa timu ya taifa, kwa hiyo kidogo organization ya timu zote mbili imekuwa haiko vizuri. Kwa hiyo tukaona Pengine tutawapa burudani ambayo wanahitaji mashabiki wa mpira kuiona kwa majina ya timu zetu kulingana na ukubwa wa timu zetu mbili za Yanga na African Lyon. Kwa hiyo tumeusogeza mbele, tumewahirisha na utapangiwa siku nyingine, na nadhani labda weekend ijayo watu watapata hiyo burudani. Lakini so far sisi kikosi chetu kinaendelea vizuri na maandalizi. Wachezaji ambao walikuwa wanakwenda timu ya taifa, kuna wale wawili wamekwisha ondoka, na wale ambao wanakwenda timu ya taifa ya Tanzania wataondoka kesho mchana, wataondokea kambini kujiunga moja kwa moja na kambi ya timu ya taifa. Na kutokana na upungufu ambao unakuwepo wa wachezaji, benchi la ufundi na kurugenzi ya mashindano wamechukua vijana kutoka under 20 wamepelekwa kule kwa ajili ya kuongeza nguvu ya maandalizi. Lakini pia kikosi chetu cha under 17 kinaendelea na mashindano, na kikosi chetu cha under 20 nacho kinaendelea na maandalizi kwa ajili ya fainali za vijana ambazo zitafanyika mwezi huu pia kwenye uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo so far timu kwa ujumla na vikosi vyetu tunajiandaa vizuri kuelekea kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu.
Hassan Bumbuli huyo afisa habari wa klabu ya Yanga. Bana, michuano ya Euro muda si mrefu na inakwenda kuanza, na hii leo tumekuandalia makala maalum kuhusiana na michuano hiyo, na kubwa kabisa huu ni mwaka 2021, lakini michuano hiyo itafahamika kama Euro 2020. Kwa nini?
Euro 2020 ni michuano inayohusisha mataifa barani Ulaya ambayo hufanyika ili kumtafuta bingwa barani humo kutoka katika timu za taifa za Ulaya. Miongoni mwa nchi zitakazoshiriki ni Ureno, Wales, Ufaransa, Ujerumani, Ugiriki, Poland, Uskochi, Uturuki, Croatia, Hispania na mengineyo. Mashindano haya yataanza kutimua vumbi mnamo tarehe 11 mwezi Juni 2021. Michuano hii ilianza kuchezwa rasmi mwaka 1960 ambapo taifa la Umoja wa Soviet lilichukua ubingwa kichapa Yugoslavia goli 2-1, na huwa inachezwa kila baada ya miaka 4. Mara ya mwisho michuano hii kufanyika ilikuwa ni mwaka 2016 nchini Ufaransa, na fainali ilihusisha timu za Ureno na Ufaransa. Mechi ilichezwa kwa dakika 90 bila ya goli. Kwenye muda wa ziada, dakika ya 106, mchezaji kutoka Ureno anayefahamika kwa jina la Eder akawainua mashabiki wa uwanja wa Stade de France kwa goli maridadi. Dakika ya 120, refa aliyechezesha mchezo huo Mark Clattenburg akapuliza kipenga kumaliza mchezo. Euro 2020 ilikuwa ikitarajiwa kucheza mwaka 2020, lakini kutokana na sababu za corona michuano hii ikasitishwa na 2021 kabumbu linaanza tena. Utakuwa unajiuliza kwa nini 2020 na sio 2021? Nitakupa sababu tatu zilizotolewa na shirikisho la soka barani Ulaya za kutokubadilishwa kwa jina hilo. Mosi, michuano hii ilitimiza miaka 60 tangu kuanzishwa na mwaka 2020 walipanga kusherehekea na kuasisi michezo hiyo. Pili, kila kitu kuhusu mchezo huu kuanzia bidhaa na matangazo zilikwisha andikwa. Euro 2020 imekuwa ngumu kwa wao kubadilisha tena kwenda 2021. Tatu, Corona. Tunafahamu kwamba mwaka 2020 ulikumbwa na janga la kidunia la ugonjwa wa homa ya mapafu na dunia nzima ilijikita katika kupambana dhidi ya ugonjwa huu. Hivyo wao wamesita kubadilisha jina ili kuweka historia kwamba kwenye mwaka huu wa 2020 dunia iliungana kudhibiti janga hilo. Timu zinazotarajiwa kuwa na ushindani kwa timu kubwa katika michuano hii ni Urusi, Uswizi, Jamhuri ya Czech, Poland, Denmark, Austria na Sweden, kwa sababu ni timu zinazohesabika kuwa ni bora katika viwango vya FIFA barani Ulaya. Timu zinazotarajiwa kufika hatua za juu zaidi ni pamoja na Ufaransa, Uingereza, Ureno, Hispania, Ujerumani, Italia, Ubelgiji, Croatia na Uholanzi. Hii ni kutokana na kuwa na wachezaji wengi mahiri wanaocheza katika klabu kubwa nyingi barani Ulaya. Miongoni mwao ni Harry Kane, Kevin De Bruyne, Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes na wengineo wanaoshiriki ligi tano bora duniani. Na timu ndogo ambazo huenda zikafanya maajabu makubwa ni pamoja na Macedonia Kaskazini, Uturuki, Finland, Hungary na Uskochi. Naam, Klabu hizi zimeweza kuwa imara zaidi kuanzia kufuzu kushiriki michuano hii na pia zimefanikiwa kuongeza idadi ya wachezaji wengi kwenye klabu kubwa za Ulaya. Nitakukumbusha mwaka 2004 katika michuano hii Ugiriki waliibuka mabingwa wa kombe hili baada ya kuiliza Ureno kwa goli 1-0 na ni miongoni mwa timu zilizokuwa hazitarajiwi kabisa kuwa mabingwa. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 60, Euro 2020 itafanyika kwenye viwanja mbalimbali vya miji 11 huko barani Ulaya kuanzia.
Yes, makala hiyo maridadi kabisa ikielezea maandalizi ya michuano ya Euro mwaka 2020. Mwaka 2021 ndo mwaka wa kuchezwa, lakini inafahamika kama Euro 2020. James Samuel, tumesikia pale nchi ambazo zinapewa nafasi kubwa. Unaungana nayo ama na wewe una nchi yako ambayo unadhani inaweza ikafanya maajabu makubwa?
Kwanza Ahmed, kitu special kabla hatujaenda huko katika kusherehekea hiyo miaka 60, umeona utamaduni ulikuwa ni kuna nchi mwenyeji tu ina host, lakini safari hii kuna hiyo Pan European, yani inachezwa kwenye maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuwa moja kati ya sherehe za wanasema kuadhimisha hiyo miaka ambayo ime extend ya mashindano yamefanyika kwa muda wote kwa mafanikio.
Yep. Nchi moja ina host. Yep. Yes. Yamedumu kwa muda huo.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu unique, lakini kitu kingine ni timu zenyewe shiriki, ukubwa wa watu, wachezaji wakubwa. Tunajua bara la Ulaya limekuwa likitoa wachezaji wakubwa siku zote, na wengi wao wapo kwenye hii michuano na stori kubwa.
Yep.
Ukirudi kwenye msingi wa swali lako,
Yep.
ukianza kusema kwamba nani atachukua ni kama unapiga ramli. 2002 mataifa makubwa yalikuwa mengi sana, lakini Ugiriki waliweza kuwashangaza watu wengi na wakafanya kile ambacho wengi hawakukitarajia, wazee wa moja moja hawakukitarajia.
Wale masela.
Lakini ukitoka hapo unakuja pia unakumbuka 2016 mara ya mwisho wakati inafanyika hii michuano, hakuna mtu ambaye alikuwa anatoa nafasi kubwa kwa Ureno ambao ndio walichukua ule ubingwa.
Yeah.
Ufaransa alikuwepo pale nyumbani, alikuwa na kizazi bora kabisa, na wengi walikuwa wanadhani yeye ndo ana uwezo wa kuchukua. Ureno ulikuwa unataja jina moja tu, yani unataja Cristiano Ronaldo basi, lakini ukiangalia kikosi hakikuwa na balance kama ambavyo safari hii kimekuwa na balance kubwa.
Ronaldo basi. Yep.
Kina wachezaji wengi ambao wameibuka hapa katikati, wamekuwa bora kwenye vilabu vyao na hadi kwenye nani. Kwa hiyo bado yani
Ni debate.
ni mdahalo mkubwa, licha ya kwamba kuna mataifa ambayo yanaonekana kuwa bora, ikiwemo Ufaransa yenyewe, Ufaransa ambao wao ni finalist msimu uliopita, na Ureno ukiwaangalia sio wale waliochukua ubingwa, saizi wanaonekana kuwa na ubora mkubwa, lakini huwezi kuwaacha pia Three Lions, timu ya dunia hiyo, debate kubwa.
Timu ya waandishi wa habari.
Hapana, hiyo ni timu ya dunia, kwamba hata wewe utasema wewe ni Ufaransa, utasema wewe ni Ureno, lakini utaacha kuchungulia kile kikosi Southgate kaita nani.
England.
Timu ya waandishi.
Hapa debate kila mtu Trent Alexander-Arnold. Kwa nini hizo timu zingine hazijaita watu?
Kwake ni kushukuru Salama Ngale pamoja na James, niwatakia usiku mwema. Bwana, umeona Salama kala mchuchumio.
Akisimama kwanza tumuone.
Hebu shuka Salama.
Hebu simama kwanza tukuone Salama.
Namna hii. Niondoke Umar.
Nenda nenda.
Aende. Ahmed unataka uangalie nini?
Salama amekuwa mtu maridadi sana. Bado tunaendelea na taarifa nyingine ambapo serikali mkoani Tabora, jeshi la wananchi Tanzania, kumradhi, tunaanza upya. Serikali mkoa wa Tabora umeliomba jeshi la wananchi Tanzania brigedia ya Faru kuangalia uwezekano wa kuwashirikisha wananchi katika michezo yao ili kujenga uhusiano mzuri kati yao na jamii. Juma Kapipi ana taarifa zaidi.
Vikosi mbalimbali vilivyo chini ya brigedi ya Faru vimekuwa na siku 7 za kushiriki michezo ikiwemo soka, netiboli, kufukuza kuku, kukimbia kwenye magunia na kushindana kwa kuvuta kamba. Lengo ni kuwakutanisha askari pamoja na kufurahi, lakini pia kuimarisha afya zao kupitia michezo.
Tumepata faida ya kujuana, kushirikiana, tumejifunza vitu vingi.
Tulichojifunza kwanza ni upendo, upendo na ushirikiano.
Mchezo tangu tumeanza michezo hii tunashukuru Mungu imeenda vizuri.
Akizungumza wakati wa kufunga michezo hiyo, Mkuu wa Brigedi ya Magharibi Brigedia Jenerali Moses Gambos alisema wamekuwa wakifanya michezo ya aina hii mara kwa mara.
Kwa hiyo tunapofanya michezo yanawabadilisha makamanda na wapiganaji, wanaona kabisa kwamba kumbe tukifanya michezo kuna jambo fulani linatokea.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Ally Hapi, ambaye amewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Tabora mjini Komanya Kitwara, kufunga michezo hiyo na kutoa zawadi kwa washindi, akatoa rai kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuangalia uwezekano wa kushirikiana na raia katika michezo yao.
Vipaji vimeibuliwa. Maana nimeona kuna viongozi wa TFF wako hapa. Lakini nne, tumepata burudani. Rai yangu Brigade Commander, kwenye mashindano ya mwakani itakuwa ni vyema tukikutanisha pia na timu zingine za uraiani ili kuweza kuleta changamoto na hamasa tena kwa ajili ya mashindano haya. Mkifanya hivyo itakuwa imependeza sana. Lakini kwa namna jinsi mlivyokwenda inakuwa kama vile makamanda wamejitenga peke yao. Sasa michezo huwaleta watu kwa pamoja, si ndio?
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Tukiwa bado mkoani Mtwara, kamati ya mpira wa kikapu mkoani Mtwara imeanza mikakati ya kuinua mchezo huo ambao kwa muda mrefu umekosa nafasi ya kushiriki michuano mbalimbali. Hii ni kutokana na kukosa viwanja na wadhamini.
Hapa ni katika viwanja vya Mashujaa vilivyopo katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Ligi ya mpira wa kikapu iliyoshirikisha timu tano katika manispaa ya Mtwara zinaendelea hapa. Mwenyekiti wa mpira wa kikapu mkoani Mtwara anazungumziaje kuanzishwa kwa michuano hii?
Kwa mara ya kwanza mkoani Mtwara ndio yanafanyika na yalianza tarehe 27 kwa kushirikisha timu tano na tunatarajia kumaliza siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 6. Kwa sasa tunahisi kwamba basket inaanza kufufuka tena katika mkoa wa Mtwara na tunatarajia pia kuandaa mashindano ya mara kwa mara ili kuweza kunyanyua vipaji vya vijana wetu wa Mtwara.
Pia mashindano yetu nayo yameenda vizuri na yanakwenda vizuri mpaka sasa. Tunashukuru ushiriki wa watu upo vizuri, watu wanatupa motisha.
Washiriki na mashabiki wa mchezo huu nao wanazungumziaje kuwepo kwa ligi hii?
Game hii hapa kama unavyoona score tumepitwa kwa range kama 4 hivi, lakini mwisho wa siku tukishinda game hii hapa tunaingia finali moja kwa moja. Kwa hiyo ni kama game yetu sisi ya nusu finali. By then game zinaenda vizuri, ila kidogo kuna changamoto ya waamuzi. Na nafikiri issue kubwa labda inawezekana bado ndo wako na wenyewe kujifunza, kwa sababu ni mashindano ya mkoa ambayo lengo pia kuibua vipaji vya vijana, lakini pia na kuibua vipaji vya marefali ambao mwisho wa siku watashiriki hata mashindano ya kimataifa.
Kwa upande wa position ya timu yetu, position bado ni nzuri na nadhani mshindi atakayetoka hapa anaweza akacheza finali siku ya Jumapili. Kwa hiyo ni mashindano mazuri ambayo yanaendelea kutupa morali day by day kila siku na kwenda kukuza kikapu kwa upande wa kusini mwa Tanzania, especially Mtwara.
Na waga napenda kuhudhuria mara kwa mara, hasa napochezaga mechi, waga napenda sana. Ni tunafurahi, wanajua.
Mashindano haya ya mpira wa kikapu yameanza rasmi mkoani Mtwara. Lengo ni kuhakikisha kwamba vipaji na michuano hii inaweza kushiriki katika michuano ya kitaifa. Kutoka Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Bana, rede ni mchezo uliosahaulika katika jamii. Aghalabu siku za nyuma ulikuwa ukichezwa mitaani na watoto wa kike. Sasa diwani wa kata ya Hananasif Wilfred Nyamwija ameliona hilo na kusapoti michuano ya rede. Sasa michuano hiyo maarufu kama Mrs Nyamwija Rede Cup inafikia tamati kesho Jumamosi kwenye viwanja vya shule ya msingi Hananasif, ikizikutanisha timu za Mabibo na Hananasif. Michuano hii imeshirikisha timu za mitaani, lengo ikiwa ni kuibua mchezo huu uliofutika kabisa katika jamii ya Kitanzania. Na leo hii studioni nipo na waandaaji wa michuano hiyo, si mwingine ni Shiaru Nyamwija ambaye yeye ndio mratibu wa Red Cup, lakini pia tuko na Wilfred Nyamwija, yeye ni diwani kata ya Hananasif Kinondoni, Dar es Salaam, pamoja na Josephine Wage, diwani viti maalum kutoka wilaya ya Kinondoni. Bana, salama madiwani pamoja na mratibu.
Salama.
Mambo yanaenda eh?
Yanaenda
Safi sana.
Sijasikia sauti yako.
Safi sana.
Ah, vizuri, vizuri. Wazo la Rede limetoka wapi Sharu? Unajua hadi kufanya kuwa mashindano rasmi. Nimekuwa nikishiriki rede zamani kwetu Yombo, nacheza na dada zangu na wadada wengine wa mtaani pale, maisha yanaendelea. Kulifanya kuwa shindano rasmi limetoka wapi jambo hili?
Asante sana. So cha kwanza kabisa tuliona kuna uhitaji. Tuliona kuna uhitaji kwa watoto wa kike na wenyewe kuparticipate katika michezo, lakini kipaumbele chetu kilikuwa katika ile michezo ya kitamaduni. Ukiangalia michezo mingi sana ambayo inapewa kipaumbele ni michezo ya kizungu. Ukiangalia sio kuna netball, kuna volleyball, kuna michezo mingi ni majina ya kizungu, lakini kuna ile michezo ambayo ni ya kitamaduni, ni ya Kitanzania kiuhalisia, lakini imesahaulika. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema tufufue mchezo huu na pia tuwape kipaumbele watoto wa kike. Ukiangalia mara nyingi watoto wa kike waga wanasahaulika. Kwa hiyo tukaona ni vyema na wenyewe wapewe kipaumbele kupitia mchezo wa Rede na hatimaye at least kuweza kuinua mchezo huu ambao ulikuwa umesahaulika katika jamii yetu.
Okay. Hongereni sana, na hiyo ni sehemu ya mashindano yenu, eh?
Sawa, ndio.
Imebamba. Mchezo ulikuwa umefutika, haupo kabisa. Mliweza wapi ama timu hizi zilipatikana vipi? Na ukitazama picha hapo naona ni watu ambao umri umeenda kidogo, kwa maana ya wasichana wa level ya kati, si watoto wadogo wadogo.
Haikuwa rahisi. Mara ya kwanza wakati tunafikiria hichi kitu haikuwa rahisi. Kwa hiyo tulijipanga na tukapeleka barua kata mbalimbali katika wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo katika kata tulizopeleka tulibahatika kupata au mwitikio ulikuwa watu kata 12. Kwa hiyo ndo hapo tulipopata timu na tukaanza rasmi mashindano haya ya Mrs. Nyamwija Rede Super Cup, na sasa tunavyoongea sasa tumefika tamati ambayo finali ambayo tunaenda kuifanya kesho siku ya Jumamosi.
Okay, Nyamwija mwenyewe. Wazo lilitoka kwa mama ama kwako?
Ni joint wazo. Unajua wazo limetokana na uhitaji.
Okay.
Kwa kiasi kikubwa sana tupo kwenye kata ambayo ina gap kubwa kati ya watu ambao kidogo wana uwezo na maskini. Maskini ni wengi sana kwenye kata ya Hananasifu. Kwa hiyo lile wimbi la wasichana, lile wimbi la watoto wa kike ambao wako mtaani hawana kazi, hawana shughuli za kufanya. Ndio nilisema nifanye nini labda cha kufanya hapa tuweze kujaribu kuwainua. Unajua kule tunapata matatizo mengi sana ya kijamii hasa kwa wanawake. Mimba za utotoni, mtoto mdogo tayari ana mimba, hana shughuli ya kufanya. Lakini ukiwapa platform ndogo kama tutaweza kuinuliwa tukaiweka katika level nzuri, hawa watu tunawatoa huku mtaani, tunawatoa. Wanakuwa na kitu cha kufanya ambacho wanakijua tangu zamani na wanakipenda. Ndio. Kwa hiyo
Nyinyi ndo madiwani wa Kinondoni hiyo, lakini Kinondoni ni miongoni mwa sehemu ambapo maeneo ya kuchezea yamekuwa changamoto, mengi yamekuwa magereji, mengi yameuzwa na shughuli mbalimbali. Eneo la kuchezea mnapata wapi ama changamoto ikoje kuhakikisha kwamba mnapata sehemu salama ya kucheza?
Eneo la kuchezea tunachezea kwenye uwanja wa shule ya msingi ya Hananasif. Kwa hiyo ni uwanja wa shule.
Okay.
Kwa kifupi uwanja wenyewe una matumizi ya kutosha. Unachokisema kwamba changamoto ya viwanja ni kubwa Kinondoni, ni kubwa kweli kweli. Hakuna maeneo ya wazi, yote karibia yashachukuliwa. Ujengaji ulikuwa holela holela wa mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi kuanza tena kurekebisha na kupanga ni kazi. Kwa hiyo tuna uwanja mmoja wa mpira katika kata yetu ya Hananasifu, ndio huo. Kwa hiyo tunabadilishana tu majukumu. Wakicheza wa football, sisi tunaomba kucheza rede kidogo, ikiwa mchezo huo wanabadilisha kwa na shughuli hii unakuwa multipurpose. Shughuli zote unafanyikia ule uwanja.
Okay.
Yes.
Sawa. Wage Josephine, umekuwa kimya muda mrefu kidogo. Tuambie kuhusiana na wazo hili la Rede Cup, eneo la Hananasifu linapokelewaje na wahusika wenyewe ambao ni wanawake?
Kwa kweli kuhusu mchezo huu wa Nyamwija Rede Cup umepokelewa vizuri sana, kwa sababu huu mchezo ni ulikuwa utamaduni wetu wa watoto wa kike. Lakini ulisahaulika kutokana na kuibua huu Huu mchezo wa Red Cup sasa hivi kuna mwitikio mkubwa sana. Mwanzoni tuliona tulivyokuwa tunaanza kufanya mashindano haya ya Red Cup walikuwa watu wachache sana, lakini jinsi tulivyokuwa tunaenda kwa huu mchezo mpaka dakika hii ni watu mwitikio wengi, na wanaojitokeza sana ni wanaume, nao wanakuwa wanajiunga kuungana na akina mama na watu wazima. Sisi tupo kusimamia huu mchezo wa Red Cup.
Hapo kwa kina baba wanakuja kuangalia ama kushiriki?
Wanakuja kushiriki na kuangalia mchezo. Kwamba huu mchezo kwanza umeleta hamasa.
Ndio.
Kwa sababu ulisahaulika. Kwa hiyo hamasa ile mpaka wanaume wanakuja, wanajaa kuliko wanawake.
Ndio. Najua wanaume wanafuata nini hapa. Wewe unajua, si ndio moja? Si unajua wanachofuata eh?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua inawezekana kabisa kwa kiasi kikubwa sana. Inawezekana huu mchezo labda wewe hujawahi kuona hata miaka 20 iliyopita.
Ndio, ni kweli.
Au 10. Watu wengi sana. Tumekaa tuliuonaga zamani kidogo. Tukakaa tukapita muda mrefu. Sasa mimi nakwambia mara ya kwanza mimi mwenyewe nimeuona tulivyouanzisha juzi.
Okay.
Lakini unafurahisha hatari na msisimko wa kutosha. Yaani ni burudani kabisa kama unaangalia soka. Nakwambia ukweli, una enjoy kabisa. Piga babu huyo, fanya nini? Umenielewa?
Tunapiga ile mstari kati ama ile ya kujaza chupa ile?
Mstari kati ile.
Mstari kati. Tayari ile. Tuzungumzie fainali ya kesho sasa, maandalizi yakoje?
Cha kwanza kabisa tumeona tuanze na bonanza. Kwa hiyo asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 kutakuwa kuna bonanza katika zile timu ambazo zilitoka. Kwa hiyo kutakuwa kuna bonanza asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 7, lakini baada ya hapo sasa ndo mashindano rasmi yanaanza. Kwa hiyo tutaanza kutafuta mshindi wa tatu. Baada ya hapo kutakuwa kuna mechi ya ufunguzi kati ya wabunge, madiwani, viti maalum, na baada ya hapo sasa tunaanza ratiba rasmi. Na pia kwa kesho tumepata bahati kubwa sana, tuna wageni wazito kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tuna wabunge, tuna Mheshimiwa Basta Limba, tuna Gwajima, Mheshimiwa Gwajima, tuna Mheshimiwa Kitila Mkumbo, lakini pia mgeni wetu rasmi kesho atakuwa ni Janet Mahanga ambaye ndo mbunge viti maalum Dar es Salaam.
Okay.
Lakini pia atasindikizwa na wabunge wenzake viti maalum kesho, lakini pia kutakuwa kuna viongozi wengi sana ikiwemo madiwani viti maalum, meya. Yaani inamaanisha kwamba kesho kwa kweli tuna ugeni mzito sana. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuendelea kuwakaribisha watu wajitokeze kwa wingi kama Mheshimiwa Diwani alivyosema. Njoo muone kitu ambacho mlikisahau miaka 20 iliyopita kinakuja rasmi tena kinakuja kwa kasi sana.
Na nikwambie tu kwamba hakuna kiingilio, kwa hiyo usitafute sababu. Timu gani zitaanza kucheza mshindi wa tatu na zipi ziko fainali?
Kwa hiyo tutaanza mshindi wa tatu kutafuta atakuwa ni Mburahati na Kawe. Lakini baada ya hapo timu ambazo zinacheza fainali ni timu ya Mabibo na timu ya Hananasif kutoka Kisutu. Hizo ndio timu ambazo zimeingia fainali na timu ambazo zinaenda kuchukua ubingwa siku ya kesho.
Kabla hujatutajia zawadi ambazo mshindi ama washiriki watapata, wazo kubwa huwa linaanza kwenye wazo dogo. Wilfred, mmeanza kwenye kata yenu ya Hananasifu ama Kinondoni, watu wameshiriki na wamependa. Idea ya kutanua wazo hili kwa kubwa ngazi ya mkoa hata kuwa na ngazi ya taifa.
Ni jambo ambalo tunalilia na nitoe wito tu kwa taasisi mbalimbali, wadau waliangalie kwa jicho lingine. Tulitoe hapa tulipolia. Sisi tumejaribu tu kufanya kwa hapa. Hatukupata sana sponsorship au watu wa kutubeba. Tumefanya tu kwa juhudi zetu. Lakini tukipata support ya wadau, NGOs, taasisi mbalimbali, tukaangalia jinsi gani tunalibeba ili tulilete kwenye ngazi ya mkoa, litoke kuwe na ligi za mkoa, kuwe na ligi za taifa, au hata tuliuze nje, labda wanaweza kapenda nchi nyingine, nchi jirani. Ni kitu ambacho kimeanzia kwetu, tujivunie nacho.
Ndio.
Tutakitoa na tukitoa nje kinajulikana kabisa ni cha Tanzania.
Yep.
Kama mnavyosema sijui mchezo labda soka la Brazil au la wapi, au mchezo fulani wa sehemu fulani, tujaribu kuliinua kwa hivyo.
Sawa, tumalizie Josephine, neno lolote kwa wakina mama wanawake kuhusiana na michezo hii ambayo imesahaulika?
Mimi ni waombe akina mama na viongozi hasa wanawake ambao sisi huu mchezo tuliucheza tukiwa wadogo, ila ulisahaulika. Ni utamaduni Wa Wanatanzania.
Ndio.
Hata rais wetu Mama Samia najua aliucheza huo mchezo. Tunaomba watusapoti ili tufike, lengo letu ni kufika kitaifa.
Ndio.
Huo mchezo. Au tuende nje ya nchi hii kuonyesha kwamba Watanzania wana mchezo wao wa watoto wadogo kuanzia miaka 6 watu wanaanza kucheza rede. Kwa hiyo tumeamua kuiibua huu mchezo uzidi kuendelea.
Sawa, itakuwa ni made in Tanzania.
Kweli.
Tumaliziane na zawadi, tunapata nini washindi?
Zawadi ni nono mno kusema kweli, zawadi ni nono mno, yani sio za kukosa. Cha kwanza kabisa, mshindi wa kwanza ataondoka na kombe.
Ndio.
Hiyo ni ya kwanza. Lakini pia ataondoka na mbuzi 2, wakati huo huo anaondoka tena na vijola 20. Na kuweka kumbukumbu katika mchezaji mmoja mmoja pia tumeweka medali. Kwa hiyo wachezaji pia wataondoka na medali. Huo ni mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili pia ataondoka na mbuzi moja, ataondoka na vijola 10, lakini pia wachezaji wataondoka na medali kama kawaida. Bila kusahau mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu pia tunategemea apate vijola na yenyewe 10. Lakini kutambua katika huu mchezo ni wa kina mama, unajua kuna vurugu vurugu nyingi zinatokeaga watoto wa kike, si unajua mambo yetu.
Ndio.
Lakini sasa tukasema tusiwaache wale timu bora, timu ambayo itaonyesha nidhamu.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi ya timu itakayoonyesha nidhamu, lakini pia kutakuwa kuna zawadi ya mchezaji bora wa ligi. Kwa hiyo pia naye ataondoka na zawadi nono.
Niwashukuru sana. Niwashukuru sana Josephine Wage, nikushukuru Wilfred Nyamwija pamoja na Shiaru Nyamwija kwa wazo zuri ambalo mwisho siku jamii inafurahi, jamii inahitaji kufurahi tu. Na tunaondoka na lede ya wote.
Ya wote.
Ya wote.
Kama hutaki nenda kauze. Bwana, usiku mwema.
Asante.